Anti Sadaka yuko hapa. Sasa tuanzie hapa. Tunaanzia hapa. Kijana Togora tayari ipo Tanga, na kama tunavyosema Kijana Togora tunakusikiliza. Bila shaka msikilizaji naye anatusikiliza kwamba ni kipi ambacho kinachotaka kuzungumzwa leo hii. Hebu tuanze kwanza. Kwa nini Kijana Togora ilianzia wapi mpaka leo hii imetambaa kila nyanja ya jiji hili la Tanga?
Okay, ilianzia kwenye mradi unaitwa Tanga Yetu.
Ndio.
Tanga Yetu ilifanya utafiti. Ikafanya utafiti kwenye nyanja tofauti. Kwa sababu mradi wa Tanga Yetu ni mradi ambao unahakikisha Tanga inakuwa mji ambao unasimama kidijitali.
Ndio.
Uwe ni mji ambao umesimama kwa ustawi wa watu wake na mji wenyewe. Lakini mahali ambapo Tanga Yetu wamejikita ni kwenye maisha ya vijana. Kwa hiyo ili uweze kuwawezesha vijana ni muhimu kujua ni namna gani vitu ambavyo viko ndani yao katika kuleta ufanisi. Kwa hiyo katika research iliyofanywa mwaka 2003 matokeo yaliyotoka kidogo yalitisha. Kwa sababu kwenye ustawi tunaangalia zaidi afya ya akili, maono na mapokeo. Ikaonyesha vijana wa Tanga wana tatizo. Wana tatizo kubwa kwenye maono, wana matatizo makubwa kwenye matumizi ya dawa za kulevya, wana matatizo ya changamoto za afya ya akili ambayo depression iliongoza. Depression iliongoza ambayo ikasema vijana wa Tanga wako kwenye position ambayo wengi wakikata tamaa ni rahisi kujiua. Sasa hiyo ndo iliamsha ile tumeshajua hili tatizo tufanye nini tena.
Ndio.
Kwa hiyo Tanga Yetu wakaitisha watu tukaandika proposals. Kwa hiyo sisi Afya Check tunamshukuru, proposals ziliandikwa nyingi kwa sababu kuna miradi mingi ambayo ya kumwezesha kijana. Kuna mradi wa elimu, kuna mradi wa agrobusiness, kuna mradi wa ujasiriamali, kuna miradi ya afya, kuna miradi ya michezo, kuna miradi kama 12 hivi. Kwa hiyo moja kati ya mradi ndio huu wa Kijana Togora ambao unaendeshwa na Afya Check, ukisimamiwa na Tanga Yetu na Innovex, lakini mfadhili anaitwa Bodna. Kwa hiyo sisi proposal yetu ilikuwa hivi kwamba tumesikiliza changamoto zilizoko Tanga, lakini sisi tunakuja na namna ya kupata ufumbuzi wa tatizo kwa kuwatumia wenyewe vijana wa Tanga. Sisi hatuji na mitazamo yetu, tunakuja na mitazamo ya watu wa Tanga ili tuweze kuitikia tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo tulifanya research kwanza sisi sasa kama Afya Check, halafu tukajua changamoto ambazo vijana wanazipitia. Na hatukwenda kwa wazazi wala nani, tumezunguka na kuongea na vijana wenyewe.
Ndio.
Tumezunguka na tukaongea na vijana wenyewe kama vijana 4000 hivi ambao tulipata nafasi ya kuwafanyia hiyo research baada ya ile research ya kwanza. Kwa hiyo baada ya kugundua hivyo, wao wakatupa maeneo ambayo ndio yenye vurugu kubwa, na kweli tukakubaliana kabisa kwamba changamoto iko kwenye hiyo afya ya uzazi, iko kwenye afya ya akili na iko kwenye madawa ya matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kuna eneo ambalo ni kubwa ambalo nafikiri baada ya kuweka sawa mambo ya vijana tutakwenda. Vijana wamelalamikia sana tamaduni na malezi wanayoyapata kutoka nyumbani.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kama project hatuwezi kulipuka tu na kwenda moja kwa moja. Strategically approach zetu tukasema wacha tuanze na vijana, wapokee kwanza, waelewe kwamba hii project ni kwa ajili yao. Kwa sababu project ni kwa ajili yao, waelewe kwamba tunakuja kuitikia vile walivyotuambia wao. Kwa hiyo tukaangalia ni jinsi gani tunaweza tukawaingilia vijana. Kwa hiyo ndani yake kuna components kubwa nne.
Ndio.
Component ya kwanza ni kuwa na vijana pale walipo.
Ndio.
Kwa hiyo Tanga, jiji la Tanga lina kata 27.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya kata hizo 27 kumepatikana vijana wawili kutoka kwenye kila kata.
msichana na mvulana. Na hawa vijana wao sisi hatukuwachagua, lakini katika kushiriki kwenye shughuli mbalimbali wakajulikana wale vijana ambao wanakubalika kwenye kata zao. Kwa hiyo sisi tukawachukua wale. Wengine hawana mafunzo lolote, lakini wana passion na kata zao. Halafu tukatafuta hawa community health worker, wale wafanyakazi wa afya kwenye kada ya nani hii ya jamii.
Ndio.
Tukawapata na wale. Kwa hiyo tukatengeneza group la watu 100 ambao kuna uwakilishi kutoka kwenye kila sekta na pia kwenye kila kata kama kuna mlemavu. Kwa hiyo kuna baadhi ya walemavu wameingia kati ya hawa watu 100. Kwa hiyo hawa watu 100 wanakwenda kufundishwa taarifa sahihi kuhusiana na afya ya uzazi, afya ya akili na matumizi ya dawa kulevya. Hawa wakishafundishwa, wao ndio watakaokwenda kule kwenye jamii sasa.
Ndio.
Hawa ndio wanaofanya kazi kwenye jamii kwa sababu wao wanajua kila kitu. Lakini wanachokwenda kukifanya ni kama kuibua zile changamoto. Kwa sababu afya check hatuwezi kuweko kule kila siku, lakini wao wako kule kila siku na wanajuana na watu.
Ndio.
Kwa hiyo hawa peer leaders 100 watakaosambaa kwenye hizi kata, wao ndio watakaokwenda kwanza kuibua kama kuna changamoto, lakini pia kupeleka taarifa sahihi. Kwa mfano mimi niko hapa leo, lakini timu yote iko pale halmashauri, kwenye ukumbi wa halmashauri pale manispaa.
Ndio.
Leo tuko kwenye kufundishana taarifa sahihi kuhusiana na afya ya uzazi.
Sasa.
Kwa hiyo wale vijana watakapotoka pale watakuwa well equipped kuhusiana na afya ya uzazi. Kesho tutafanya afya ya akili na matumizi ya madawa ya kulevya.
Ndio.
Kwa hiyo hawa vijana kule kwenye jamii wanakwenda kufanya nini? Hawa vijana wanakwenda kuwa karibu na familia kule kwenye kata. Ili kule kwenye kata kama kuna familia ina mtu mwenye changamoto ya afya ya akili, kama kwenye familia kuna, kama kwenye jamii kuna familia inayosababisha changamoto ili inayoleta kuna vitu ambavyo vinaleta changamoto ya haya maeneo matatu kwa kijana, wao wanatoa taarifa. Kwa hiyo wanapotoa taarifa, sisi sasa tuna assess kwenye level ambayo ni watu ambao wamesomea, sawa. Kuna madaktari, kuna psychologist, kuna wale wanaotoa huduma ya afya ya jamii.
Ndio.
Wale wanapoibua kwa level yao watatuambia tuna ratings. Wanatuambia hili tatizo linahitaji msaada wa haraka au ni tatizo ambalo ninaweza kwenda nalo kwa namna mlivyotufundisha. Kwa hiyo kama ni tatizo ambalo hawezi kwenda nalo, maana yake ni kwamba sisi huku tutapokea hiyo taarifa. Tutakapopokea taarifa sasa ndio tunamlink kijana na huduma ambazo anastahili kupata, kwa sababu tunafanya kazi karibu sana na ofisi ya mganga mkuu wa wilaya DMO, ambaye yeye ndio anasimamia hilo dawati. Kijana ambaye amepata changamoto ya madawa ya kulevya anakwenda anapelekwa kwenye huduma sahihi.
Ndio.
Na bahati kwenye mradi wa Tanga Yetu kuna component ya hiyo hiyo ya madawa ya kumalizana na kudhibiti madawa ya kulevya ambayo inafanywa na Gift of Hope. Gift of Hope wao pia wamepewa. Kwa hiyo wale vijana wenye changamoto za afya ya akili ya matumizi ya dawa ya kulevya wako watakaopelekwa Gift of Hope, wako ambao watapelekwa kwenye hospitali kama wanatakiwa detox. Yani kila mtu atashughulikiwa kulingana na tatizo lake. Kama ni kijana ambaye anataka ushauri kuhusiana na afya ya akili au afya ya uzazi, atapelekwa kwenye huduma rafiki. Kwa hiyo hapa pia tutaendelea kuongelea huduma rafiki ikoje, huduma vijana wanakwenda kuipata kwenye hospitali zipi, hivyo vitu vyote vijana wataelekezwa. Kwa hiyo wale community, wale peer leaders tunawaita, wao ndio watakaosimama kama ngome kule kwenye jamii. Hiyo ni component, ni approach ya kwanza.
Ndio.
Approach ya pili, tuna Kukutana sasa na watu ili kuweza kuitikia ishu zilizopo.
Ndiyo.
Tuna approach ya pili inaitwa Kijiwe Mwendo.
Kijiwe Mwendo.
Kijiwe Mwendo.
Sawa sawa.
Unajua kijana ukimwita hebu njoo tuongee, sio wengi wanaotaka kuja kusema kweli. Kwa hiyo Kijiwe Mwendo kazi yake ni kuwafuata vijana huko huko aliko.
Huko alipo.
Kwa sababu tumeshaanza zile kata za pembezoni, tumesha kwenda Kirare, tumefanya Mapojoni kule, huku tumefanya Chongoleani, ili tumalize zile kata za kule, alafu ndo tuje hizi kata za katikati ambazo ni nyingi, tutafanya kwa wakati. Kwa wakati. Kwa hiyo Kijiwe Mwendo hakisubiri vijana kuja, chenyewe kinakwenda kwenda kuibua vitu ambavyo viko kule vinahatarisha vijana.
Ndiyo.
Lakini pia tunapeleka na solutions, ni nini vijana wafanye. Sawa. Halafu approach ya tatu ni sisi tuna kipindi kingine kinaitwa Kijamvi Salama. Kwenye Kijamvi Salama hapa ndipo tunapoongea lifestyles. Zile vurugu zote ambazo vijana wameziibua kupitia Kijiwe Mwendo.
Ndiyo.
Sasa ndio tunatafuta wataalamu. Tunakaa na wataalamu na tunatafuta ufumbuzi. Kijiwe Mwendo anakifanya almaarufu Dr. Isaac Maro, mzee wa njia panda.
Mzee wa njia panda.
Mzee wa njia panda, yeye ndo anafanya hiyo Kijiwe Mwendo. Halafu Kijamvi Salama ni mimi ndo nakiendesha.
Sawa sawa.
Ambapo ninakaa na wazazi, viongozi wa dini, walimu, yani kila mtu ambaye tunamuona ana nguvu ya kuleta solution kwenye issue wanazopitia kivijana.
Ndio.
Tunakaa tunaongea kwenye Kijamvi Salama. Halafu tuna kitu ambacho vijana wanapenda sana. Unajua vijana wako sana kwenye teknolojia.
Ndio.
Tuna chat inaitwa Mai Wangu.
Mai Wangu. Ndio.
Sasa Mai Wangu ni WhatsApp platform.
Ndio.
Ambayo ukiingia huko unauliza chochote unachotaka.
Ndio.
Yaani swali lolote ambalo unataka kumuuliza ni AI ambayo yeye atakupa majibu.
Ndio.
Yaani swali lolote, swali lolote.
Ndio.
Baadaye kidogo tukishaelezana wakati wa kujibu maswali nitaitoa hii link.
Sawa.
Ili vijana hata huko waingie ili waweze kuuliza maswali alafu waone.
Ndio.
Yule Mai Wangu anawaambia nini.
Anawaambia nini. Sawa sawa.
Kwa hiyo hizo ndio approach tutakazotumia na hii project itakwenda mpaka mwaka kesho. Novemba.
Novemba.
Ndio tutakuja kuievaluate, tujue tumefika wapi, wapi tumekutana na changamoto, kama kuna jambo la kubadilisha tubadilishe nini, kama kuna jambo la kupunguza tupunguze nini. Ambapo kwa hiyo tutapata majibu ya hiki tunachoanza nacho sasa hivi kimefika wapi, kimeleta matokeo gani, na kwa tuna nini inatupa huo uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu kabla hatujaanza project tulifanya kitu tunaita baseline research ambayo tulipita kwenye kata zote kwenda kuibua hizo changamoto zote ambazo ndizo zilizotusaidia kuformulate tunachokifanya sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mwisho tutakapofika mwezi wa 10 tutarudi tena kule kule tuangalie zile changamoto ambazo tumeziaddress kupitia hizi approach nne zimepungua, zimeongezeka au imekuwaje? Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo indication itatupa ni kwa namna gani tunaweza tukadhibiti, tukaongeza uzatiti, au kuna mahali tunatakiwa sasa hapa pamekwenda vizuri, tuondoe nguvu hapa tupeleke mahali pengine. Kwa hiyo itakwenda ikireplicate, itakwenda ikibadilika kulingana na mahitaji ya vijana wa Tanga.
Sawa sawa. Asante sana, asante sana kwa maelezo mazuri kabisa Anti Sadaka. Msikilizaji, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, lakini vile vile kupitia Radio Nuru FM. Leo katika kipindi cha Mseto tupo naye Anti Sadaka kuhakikisha kwamba tunayapata mengi mazuri kuhusiana na Kijana Togora Tunakusikiliza, ambapo ipo Ndani ya Tanga, kama alivyosema Anti Sadaka hapa mpaka mwakani mwezi wa 11 panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Sawa. Anti, turudi nikurudishe nyuma kidogo.
Sawa.
Umesema kwamba mlikuwa mnawafuata ama mnawafuata vijana pale walipo kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini umesema mna watu kama 100 hivi ambao wanapata mafunzo tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba katika lile lengo ambalo mlilokusudia linafikiwa kwa kiasi kikubwa. Nataka tu nijue kwamba hapa niliona kwamba kuna walemavu lakini vile vile kuna wahudumu hawa wa afya ya jamii nao pia wakiwa wameingia humo. Nataka nijue haya makundi mengine yapo au ni vijana tu ndio wanaohusika katika hili?
Tunaposema ni vijana tu ndio wanahusika kwenye hili tunakosea. Vijana ni watendaji.
Ndio.
Vijana ndio ambao walengwa.
Ndio.
Lakini kila mtu kwenye jamii anahusika kwenye hili, kwa sababu hatuwezi kufanya kitu na kijana bila mzazi wake kuingia. Hatuwezi kufanya kazi na wanafunzi bila walimu kuingia. Hatuwezi kwenda mtaani bila watu wa mtaa wote kuingia.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakwenda kuingiza kila mtu kwenye jamii. Tunachokifanya sio jambo jipya, lakini ni kupazia sauti sasa. Hivi vitu viko kwenye jamii siku zote. Hizi changamoto ziko kwenye jamii. Mafanikio yako kwenye jamii. Lakini kuna possibility ya kwamba yalikuwa hayawekwi wazi. Hayawekwi wazi. Mengine yanafanyiwa kazi, lakini yanafanyiwa kazi kwa namna ndogo. Lakini sisi tunachokwenda kukifanya ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda, kila mtu wajue. Na ndio sababu actively tumeweza kusimama na kutumia vyombo vya habari kama hivi. Na vipindi tunavyovitengeneza vitakwenda kutumiwa na maeneo tofauti. Tutakwenda kwenye mainstream media, tuko kwenye local radio kama hivi.
Ndio.
Tunatumia na radio nyingine za Tanga, tunatumia radio hizi
za taifa,
online radio. Karibu zote za Tanga tunafanya nazo kazi. Na media zote za taifa tunakwenda kuingia, kwa sababu tutakwenda kufanya kazi. Tumeangalia zile ambazo zinatumika sana Tanga.
Ndio.
Tumegundua kwamba EFM na Clouds FM zinatumika sana Tanga. Kwa hiyo hizo ndizo ambazo tutafanya nazo kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba ni kitu ambacho kinamjumlisha kila mtu ndani ya Tanga. Kuanzia kiongozi wa serikali aliyeko kwenye familia, kila mmoja anatakiwa kumsaidia kijana ndani ya Togora. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna slogan ambayo tunamwambia kijana. Sisi kitu kikubwa tunachokifanya ni kumprompt kijana, kumsukuma, kumtia chachu apambanie maisha yake. Na ndio sababu slogan yetu tunasema mimi ni kijana mwenye future.
Ndio.
Ile future kabisa ya kwamba mimi maisha yangu yanaangalia mbele. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuhakikisha kila tunachokifanya tunalenga kutengeneza kijana wa Tanga ambaye ana mitazamo sahihi. Kijana wa Tanga ambaye hakubali kuishi maisha ya mazoea tu. Hakubali kufanya vitu kwa namna ya hovyo hovyo. Lakini kila anachokifanya anakifanya kwa sababu anataka kuona mbele yake iko tamu namna gani. Kwa sababu mimi nimekulia Tanga. Naijua Tanga wakati ikiwa tamu. Yaani naijua Tanga tamu.
Ndio.
Kwa hiyo natamani wajukuu zangu sasa wao pia wawe na nguvu ya kuishi kwenye Tanga tamu.
Sawa sawa. Tunafahamu kwamba vijana wanakutana na changamoto nyingi sana wakati tunapomwangalia kijana ama tunavyoangaliwa kama sisi vijana lakini tuna wazazi, tuna walezi, lakini pia tuna mila na desturi ambazo nyingine zimekuwa kama ukuta kwa vijana kuweza kufika ama kuibua changamoto zinazowakabili ama kuona kwamba kitu fulani hatuwezi kuongea kwa uwazi kwa sababu mila na desturi zetu zinakataza haya. Haya mnayaangaliaje sasa?
Kwa kweli sijui hata nianzie wapi. Kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii ambavyo havisemwi.
Ndio.
Kuna tabia ambazo najua zitakuja kuleta mkanganyiko mkubwa sana wa vipindi vyetu vitakapoanza kurushwa.
Ndio.
Kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanyika kwa usiri, vitu ambavyo vinafanyika kwa kificho na vitu ambavyo watu wengine hawataki kujua. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu anajua, lakini hakuna mtu ambaye yuko tayari kuviongelea.
Ndio.
Tumekutana na kitu kinaitwa kilemba.
Kilemba.
Kilemba. Kilemba ni mtindo wa maisha wa ndani ya nyumba fulani ambayo binti anaruhusiwa kuwa na mpenzi. Sio rafiki, mpenzi wazi wazi. Binti ana mpenzi wazi wazi. Na yule kijana ametoa hicho kilemba kama unajua ile tangu zamani kuchumbia, jamani mimi huyu atakuwa nani mke wangu, mimi nalipa mahari kabisa. Kwa hiyo pia kuna hiyo kilemba.
Ndio.
Na hiyo inatokea kwa watoto wadogo. Sio watu wazima, kwa sababu wangekuwa watu wazima wangeoana. Unfortunately yule kijana anakuwa na uhuru na yule binti. Unakuta huyu binti anasoma, lakini huyu kijana ana nafasi ya kwenda kumchukua yule binti muda wowote anaotaka. Anaweza kufanya akamchukua. Mama hajui kijana ameenda wapi na binti, sawa, lakini anamruhusu atoke naye
kama yupo katika mikono salama.
Anamwona kama yuko kwenye mikono salama. Lakini una uhakika mtoto wako yuko kwenye mikono salama? Kama yuko salama na huyu kijana, kwa nini wasije wakakaa hapa sebuleni wakaongea? Kijana huyo huyo ana nguvu ya kuja nyumbani akaingia na binti chumbani. Unanielewa?
Ndio.
Mnatoka mahali ambapo kila mtu anakaa, mnakwenda chumbani, mnakwenda kufanya nini? Umeelewa? Yaani sasa tunatamani vijana wagundue kwamba hivi vitu vya sampuli hii pamoja na kwamba vinatokea kwenye jamii, lakini ni vitu hatarishi sana kwenye maisha yao. Vinakwenda kuathiri afya ya uzazi. Na tushukuru Mungu kwamba huyu aliyeweka hii kilemba aende amalize vizuri na yule binti, yule binti atabaki salama. Piga picha huyu mtu aachane na yule binti. Yule binti anaingia kwenye changamoto ya afya ya akili kiasi gani? Ndio hiyo, kumbe tumekuja kugundua hata mabinti wanaofikia hatua kujiua, unaweza kukuta amepita kwenye changamoto kama hii, lakini anaenda kumwambia nani? Umenielewa? Sasa nguvu ya Kijana Togora, kwa sababu ni wenyewe wameongea, sisi hatukuwa tunajua.
Ndio.
Nguvu ya Kijana Togora ni pale ambapo inakwenda kumpa kijana ustadi, inakwenda kumpa kijana ujasiri wa kusimamia ndoto zake, kwa sababu wengi wanaoharibikiwa ni mabinti. Mabinti wanadhulumiwa maisha yao na kwa namna ambayo ni ngumu sana. Hakuna mtu anayesema. Vijana wako wanaopitia kwenye changamoto, lakini changamoto za vijana zinaelezeka pia. Umeelewa? Lakini trust me, vijana wa kike wanapita mahali pagumu sana. Na hivi vitu vinaonekana ni vya kawaida, vya kawaida.
Sawa sawa, asante sana, asante sana. Lakini tunaona pia kukutana na watu katika kijiwe mwendo. Kukutana huku tunafahamu huwa kuna watu ambao wana uwezo wa kuongea kwa wazi, lakini kuna wengine hawawezi kuongea kwa wazi, wakiwa wanahofia ama kuona aibu. Huwa mnatumia mbinu gani sasa kuhakikisha kwamba mnapata kile ambacho hata wale wasioweza kuongea kwa uwazi wanaweza kusema, japokuwa si kwa kuonekana ama kwa kusikika?
Okay, kwanza kuna hii chatbot ambayo nimekuambia nitatoa namba ili watu tuweze kuijaribu.
Ndio.
Lakini pia wakati tukiwa tunaongea nao, unaniona mimi hivi nilivyo.
Ndio.
Nikienda kwa vijana, mimi nina miaka 22.
Ndio.
Kwa hiyo tunamfanya kwanza relax.
Unavaa ule uhalisia wa kijana mwenyewe.
Uhalisia wa kijana. Isaac na umri wake tunamuita ni kijana wa miaka 16.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwanza tunashuka kwenye level ya maisha yao. Tunakwenda kuongea maisha kutoka kwenye mtazamo wa kwao. Ukishafanya hivyo umevunja ile barrier. Sikudanganyi, vijana wenyewe ndio wanaotoka na kusema. Lakini tumepata changamoto kubwa sana. Watoto wa kike hawako tayari kuongea.
Okay.
Hizi changamoto zote tunazokuambia kuhusiana na mambo yanayotokea kwa watoto wa kike ni vijana wa kiume wametuambia.
Umeelewa? Kwa hiyo tunaangalia ni jinsi gani tutapata nafasi na wataalamu watatusaidia ili tuweze kujua tunakwendaje. Lakini vijana wa kike hawako tayari kuongea. Wako wachache, kwa mfano kama hawa ambao tumewachukua kwenye timu ya peer leaders, wale wachangamfu na hivi tunawafanyia training, tunawaelekeza ni jinsi gani watakwenda, labda watakwenda kutoa chachu kwa wasichana wengine huko ili waweze kujisimamia. Lakini inasikitisha kuona ni jinsi gani binti wa Tanga anaumia, lakini anaumia kwenye ukimya, na ni ukimya ambao umezoeleka.
Ndio. Sasa tunaona kwamba kama hivi mabinti wamekuwa kidogo ni kama samaki vile, Chambo.
Chambo.
Lakini tunajua kwamba samaki inawezekana ana ya kuongea lakini yupo majini. Inawezekana.
Sasa ndio sababu tumeweka chatbot.
Ndio.
Hii inaitwa Afya Check Chatbot.
Ndio.
Ambayo ni 06, ngoja nichukue miwani jamani.
Sawa sawa. Anti Sadaka anavaa miwani hapa ili atuambie vizuri. Ndio?
Ni 0676.
Ndio.
888 88.
Ndio.
0003.
Naomba irudie.
0676 88 00 03.
88 00 03 mwisho.
Yes, kwa wale wote ambao wana WhatsApp, hii inaitwa Afya Check Chatbot.
Okay.
Kwa hiyo hata wewe unaweza ukafanya hicho sasa hivi.
Ndio.
Ukishaipata kwenye WhatsApp, muulize swali lolote, atakujibu.
Sawa sawa.
Swali lolote linalohusiana na afya ya akili, swali lolote linalohusiana na afya ya uzazi, swali lolote linalohusiana na matumizi ya madawa ya kulevya, hii chatbot itakujibu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kwenye chatbot kwa sababu kwenye back end tuna nguvu ya kufuatilia, sawa. Kwenye back end sasa ndio tunakuja kupata zile demographics kwamba wengi pia waliouliza maswali kwenye chatbot ni wasichana. Wameuliza maswali, wamepata majibu.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanapokuwa hawako karibu na wazazi, hawako karibu na watu wanaowaogopa, wanaongea sana. Wanaongea sana. Na kwa kutumia hii chatbot ndipo tulipopata pia kilio cha wasichana wengine. Kwa tulipokwenda sasa kukipata kutoka kwa wale vijana walioongea, bam, tuka confirm.
Sawa sawa. Nataka nijue kuna baadhi ya tabia za wazazi ambazo kwa kiasi kikubwa huwa wanawafunza watoto wakiwa bado wadogo. Kwa mfano ama wanapovunja ungo, wanaita unyago. Wanapelekwa huko, wanafundishwa vitu vingi sana, ikiwemo kuna vitu ambavyo ni chanya kama usafi wa mwili, mwili wake na mambo mengine kama hayo, lakini kuna vitu ambavyo wanafundishwa mambo ya ndoani ingali bado ni wanafunzi wadogo sana, jambo ambalo linakuwa kama vile linawaathiri kisaikolojia, na wanapoelekea wanapotoka baada ya mafunzo yale wanajaribu sasa, si walikuwa kwenye
shule,
kwenye shule ile, sasa wanakwenda kufanya kwa vitendo baada ya kutoka kwenye theory ile, sasa wanaenda kwenye practical. Sasa hapa tunaona kwa kiasi kikubwa mtoto huyu hana njia ambayo inaweza kumuokoa, kwa sababu si anamheshimu mzazi, anamheshimu mlezi, na mlezi ama mzazi ndio ambao wanaandaa hili bila kumshirikisha mtoto, na moja kwa moja wanawapeleka kule, na matokeo yake yanakuja kuonekana huku mtaani, mtoto anavyokuwa, vijana wanasema amechachuka kwa kiasi kikubwa. Sasa je, Kijana Togora, tunakusikiliza. Mtafanyaje kuhakikisha kwamba wazazi kama wazazi ambao ndio watendaji wa hivi vitu ambavyo vinakwenda kumwathiri mtoto huyu wa kike katika maisha yake yote, inawezekana hilo, mnawashirikisha vipi wazazi na walezi kuhakikisha haya hayafanyiki, kwa sababu huyu mtoto anapelekwa tu?
Sawa. Tunachokifanya kwa hii phase ya kwanza ni kujenga uzatiti na uthubutu ndani ya vijana.
ndio
Unajua Kitu ambacho wengi vijana wa Tanga wanalalamikiwa ni wako nyuma nyuma sana. Kwa hiyo tunataka kuwajenga ujasiri kwanza. Tukisha wajenga ujasiri na wakachagua future yao ikoje, kwamba mi future yangu itasimama bila changamoto ya afya ya akili, future yangu itasimama ikilinda afya yangu ya uzazi, future yangu itakaa mbali na madawa ya kulevya. Malengo yake ni yapi? Tunamsaidia kutengeneza malengo. Oh, nilisahau component nyingine, approach nyingine ya tano. Approach nyingine ya tano ni vijana wengi ambao tutakutana nao. Kuna vipindi vinaitwa Positive Mind. Tunajenga huo udhabiti, hiki ninachokuambia sasa hivi. Wale vijana, yani hiyo tutakuwa tunapita kwenye kila kata sasa. Wale vijana watapata nafasi ya kufundishwa ni jinsi gani wanaweza kutengeneza malengo binafsi. Hapa hatufundishani ujasiriamali.
Ndio.
Hapa tunafundishana ubinadamu na ubinadamu wenye tija.
Ndio.
Sawa. Tunampa kijana life skills.
Ndio.
Life skills ambazo zitamsaidia kijana kuweza kupambanua zuri na baya, kuweza kusimama na kuelewa mimi maisha yangu yaende vipi, kwa namna gani, na nikikutana na changamoto ninafanya nini.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo huyu kijana atakaposimama sawa sawa sawa, ndio pale ambapo na wale wengine wote wanaomhusu wataweza kualign. Kwa hiyo tukisha wajenga uthubutu, hata hizi mila ambazo zinawaumiza hawataweza kuzikubali. Lakini naomba nikusahihishe kitu kimoja Hassan.
Ndio.
Jando na unyago sio kitu kibaya hata kidogo. Yaani kama Mungu angenipa nafasi, mimi vijana wote wangepita kule. Sawa. Kitu ambacho ningeondoa ni yale mafunzo ambayo yanatengeneza, badala ya kumfanya kijana atulie, yanampa chachu ya kutamani kujua mambo ambayo bado na umri wake.
Ndiyo.
Kwa sababu sisi kwenye Positive Mind tunafanya nini? Tunamfundisha kijana self discipline na control. Sawa. Kwa hiyo na pia aelewe kwamba ndani ya mwili wangu kuna hisia.
Ndiyo.
Ndani ya mwili wangu kuna mapokeo na mitazamo. Na je, hizi hisia ninazozisikia sasa hivi ninatakiwa nizitumikie namna gani? Kwa ukimfundisha mtoto discipline, halafu ukampa uwezo wa kujicontrol, kujizuia, hata akifundishwa kitu gani hawezi kwenda kujaribu, kwa sababu anajua, oh, hiki nimefundishwa ili muda ukifika ndio niende nikatumie, sio nikurupuke tu niinuke pup niende nikatumie. Kwa hiyo natamani wanaofanya jando na unyago kama wananisikiliza, naomba tuwasiliane ili tuone ni namna gani tunaweza tukaweka sawa tunachokifanya na wao wanachokifanya, ili tuweze kuhakikisha tunakuza vijana wenye self control. Yani hisia ziko, hatuwezi kuzizuia.
Ndiyo.
Kwa sababu kama binadamu, mtu asikudanganye, wewe achana na hizo hisia. Hapana, hisia ziko. Watu tunatofautiana kwenye nguvu na uzatiti wa kuzizuia hisia zisinipeleke mahali pabaya.
Sasa. Asante sana msikilizaji. Bila shaka unaona kabisa lengo kwamba si kupinga mila na desturi, lakini zile ambazo zinazokwenda kumfanya mtoto huyu kuingia katika matatizo, hizo ndizo ambazo zinazotakiwa.
Yani Unyago ni kitu sawa. Jando na unyago, yani nakwambia ikifanywa vizuri is the best thing ever. Yani mimi naiunga mkono sana. Mahali ambapo ninapokinzana napo ni pale ambapo wanapoinua tashwishwi, halafu hawamuonyeshi kijana unaizuiaje. Kumfundisha jinsi ya kuwa mwanamke, kumfundisha jinsi ya kuwa mwanamme, pale ndio mahali pake, sawa. Lakini je, ukishamfundisha unamuonyeshaje kwamba hiki kitu ndio tumekufundisha kwa sababu hapa umevunja ungo, hapa umebale, lakini huruhusiwi kufanya hichi kitu mpaka muda ufike.
Ndiyo.
Hapo ndipo tunapotofautiana.
Zamani kwenye jando na unyago walikuwa hawafanyiwi watoto wadogo. Kwa kiasi kikubwa walikuwa wanaenda Watu wazima.
Watu wazima.
Na hata kama ni binti ambaye anakwenda kuolewa, akitoka pale anaenda kwa mume. Wakati ule unadhani labda Huu ama mila hizi kukemewa bila ya kushirikishwa hawa wafanyaji ndio ambayo imepelekea hivi sasa kufanyiwa kwa watoto ambao bado wanafundishwa vitu ambavyo hata bado hawategemei kufikia katika ule umri ama bado wapo shule na mambo mengine kama haya.
Hapa nafikiri tunachanganya vitu.
Ndio, ndio.
Ni hivi. Mtoto akifika miaka 11, kuanzia miaka 11 kwenda miaka 12, ni lazima afundishwe mwili wake unafanyaje kazi.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo mtoto anapopelekwa jando na anapopelekwa unyago akiwa na miaka 12, 13 mpaka 15 ndio the right age.
Ndio, ndio.
Kabla vurugu hazijaanza. Anafundishwa kwamba ndio ndani ya mwili wako maumbile yako yatakuwa, hisia hormones zitafanya kazi, hisia zitakuweko. Lakini sasa hivi huwezi kufanya chochote kwenye hizo hisia wala hizo hata hayo maono mpaka utakapofika umri umeoa au umeolewa. Sawa. Kwa hiyo anapofika kipindi cha kwamba anataka kuoa au anataka kwenda kuolewa, ndiyo yale mafunzo aliyoingizwa ndani yake ndiyo yanakwenda kumanifest na kufanya kinachotakiwa. Unajua tunaiangalia jando na unyago kwamba tunaenda kufundishwa tu about sex. Hapana. Jando na unyago ni mahali ambapo tunakwenda kufundishwa kuhusu sexuality.
Ndio.
Wewe na mwili wako na thamani yako iko wapi?
Ndio.
Ukishaweza kubeba na kuithamini mwili wako huwezi kufanya vitu vibaya. Kwa hiyo yeyote ambaye anafanya jando na unyago akiifanya sawa sawa. Nakumbuka kipindi tulichokuwa tunakifanya juzi, tulikuwa tunaongea kuhusu wanaume wavulana, watoto wavulana na wanaume walio wa kweli.
Ndio.
Wanaume waliopita unyago sawa sawa, waliopita jando sawa sawa, wale ni wanaume kwa sababu walipewa ideals za kusimama kama mwanamume. Hii vurugu unayoiona ya utandawazi sasa hivi ni kwa sababu hayo mafunzo yamekwisha. Hakuna mtu anayesema naye. Wanaangalia vijana wengine wanafanya nini kwenye TikTok. Wanao wanafanya. Lakini kama tukiweza kurudisha yale madarasa ya jando yasimame sawa sawa na tukarudisha sasa hivi, nafurahi Tanga kuna ile wakati pia hii nimeligundua kwenye wakati nikiwa tuko kwenye research, kuna ngoma zile za ndani. Pamoja na kwamba zimekuwa corrupted, kuna ngoma sasa za ndani zinachezwa nje ambacho sio sawa, lakini kuna baadhi ya makungu ambao wamebaki na ngoma za ndani kama ngoma za ndani. Na hizo wanafundishwa mabinti ikifika ule muda wa kwenda kuolewa.
Kuolewa, no.
Sasa natamani hivi ambavyo tunaweka ngoma ya ndani kwa ajili ya binti, tuweke pia na hizi ngoma za ndani kwa ajili ya baba.
Ndio.
Umenielewa? Kwa sababu atakaa na wanaume, watamwelekeza jinsi ya kwenda kuwa mwanamume kabla ya kwenda kuwa mume, na kuwa mume kabla ya kwenda kuwa baba. Hivi vitu vinakosekana na ndio sababu tunapata hizi changamoto.
Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5 ni Anti Sadaka na tupo naye hapa tukiwa tunaongelea Kijana Togora, tunakusikiliza. Kwa kiasi kikubwa tumeyapata mengi kabisa na yale ambayo wamekusudia kuyafanya na wanaendelea kuyafanya hivi sasa katika mradi huu kuhakikisha kwamba kijana Mwanatanga anajielewa, anajitambua na kuangalia ni wapi ametoka, wapi alipo, lakini wapi anapokwenda.
Hicho ni muhimu sana. Ukishajua wapi unakokwenda utaisimamia leo yako sawa sawa. Mahali ambapo vijana wa Tanga wanakosa ni pale ambapo kwani naendapi, sinaendaenda tu. Kwa hiyo tunasema asiyejua anakokwenda hata akipotea hajapotea, kwa sababu pia hajui anakokwenda.
Ni kweli.
Sasa tunatamani vijana wa Tanga wote wajue tunakwenda wapi, ili hata akipotea ajue oya, hapa nimechemsha.
Turudi kwenye Kijamvi Salama. Naona kuna watu wameniandikia huku wanasema kwenye Kijamvi Salama kama hatujapaelewa hivi. Hebu turudi hapo utupitishe vizuri. Hapa mnakusudia nini hasa kwenda kufanya? Na uzuri mwenye Kijamvi Salama yuko hapa ndani.
Mwenye Kijamvi Salama yuko hapa ndani.
Naam.
Okay, ni hivi. Kwenye Kijamvi tuliangalia vurugu ambazo zinatokea kwenye jamii. Na wakati tunafanya research tulikutana na harusi.
Ndio.
Harusi ambayo watu walikuwa wako wanacheza. Ile kitu ilienda mpaka karibu saa 10 asubuhi.
Ndio.
Halafu pale tukakuta vitu vya ajabu sana. Tukakuta pale ndio mahali watu wanakula mirungi.
Ndio.
Pale ndipo watu wanakunywa pombe. Pale ndipo watu wanafanya, yani kusema kweli, pale ndipo mahali ambapo tulikuta vurugu, azin vurugu.
Ndio.
Ndio tukauliza kwani hii inaitwaje? Wakasema hiki kinaitwa ni kijamvi.
Ndio.
Umeona? Lakini ile sio lifestyle ya watu wa Tanga. Ile sio lifestyle ya watu wa Tanga.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye Kijamvi Salama tunachofanya ni kutoa hizi vurugu zilizoingia kwenye utamaduni wa Tanga. Ngoma zinachezwa, lakini ngoma za Tanga ni star kwa sababu tumefanya mjadala na mwanzilishi wa Baikoko.
Ndio.
Bazoka. Tumekaa naye tukaongea naye. Tumekaa na mtoto wa mwanzilishi wa Msanja.
Ndio.
Anaitwa Bahero. Tumekaa na MC Aisha ambaye yeye ana ngoma. Umeelewa? Tumekaa na Hiza ambaye yeye ni ndio ameanzisha Tanga Modern Taarab, sawa. Hawa watu wametupa insight yani namna gani maisha yanavurugika pale ambapo kitu kizuri na kitamu ambacho kilitengenezwa kwa ajili ya Tanga kimeenda kubadilishwa. Kwa hiyo sasa kwenye Kijamvi Salama tunachojaribu kuangalia ni kutoa zile vurugu ya zile ngoma, sawa, lakini ile ngoma ni namna ya uwasilishi, lakini tunaingia kwenye maisha yote, mtindo wote wa maisha.
Ndio.
Lakini sasa tunaita lazima tuwe na jina. Kwa hiyo ndo tukatumia Kijamvi. Kwenye Kijamvi si watu wanajua kuna fujo.
Ndio.
Lakini sasa tunataka tuanze kuona kijamvi kilicho salama. Maana yake ni kwamba lifestyle ya watu wa Tanga iliyonyooka, iliyosimama, yenye maadili.
Sawa sawa. Kuna mtu anasema namba ulitaja kwa haraka, wanaomba urudie namba ili waweze kuzishika vizuri kabisa. Msikilizaji, andaa simu yako kama ni karatasi na kalamu ili uweze kutajiwa namba hizi na uweze kuziandika vizuri kabisa. Karibu Anti Sadaka.
Okay, hii namba ni ya WhatsApp.
Ndio.
Inaitwa Afya Check Chatbot.
Okay.
Ni 0676 88 00 03.
Ndio. Ndio, naomba nirudie.
076 0676, naomba nirudie.
Ndio.
0676 88 00 03.
Ndio.
Ukiiweka hii namba kwenye WhatsApp itakupa jina la Afya Check Chatbot.
Ndio.
Halafu nenda pale mahali palipoandikwa message. Sawa. Halafu muulize swali lolote analotaka. Sawa. Kwa mfano, hebu muulize swali lolote unalotaka hapo.
Ndio.
Andika message.
Niandike.
Yeah,
okay. Sawa.
Yuko ana type jamani.
Sawa.
Tuambie umemuulizaje?
Nimemuuliza kijana anatakiwa aanze kujitambua kuanzia lini? Hapo.
Okay. Haya, kijana anatakiwa ajitambue kuanzia lini? Inakuonyesha.
Ndio.
Afya Check Chatbot is typing, eh? Umeona?
Ndio.
Afya Checkbot is typing, typing, typing.
Ndio.
Tusubiri kidogo.
Tusubiri kidogo.
Inachukua muda kidogo kwa sababu wana type halafu wanakujibu.
Sawa sawa.
Tuendelee wakati tukiwa tunasubiri jibu lao.
Haina shida, haina shida.
Lakini kwa upande wetu wa YouTube huku Yusuf Kheri anasema shukrani sana studio, lakini huyu hapa Mbaraka Suleiman kutoka pande za Mabovu anasema mimi nipo nanyi mpaka kieleweke. Anasema mimi yangu macho na masikio na lakini tupo pamoja. Burhani Kibiriti anasema mashallah, hongera sana Anti Sadaka na kupata vizuri. Burhani Kibiriti kutoka pande za Nguvu Mali. Anti Sadaka, turudi hapa studio wakati tunasubiria jibu kutoka
Afya Check Chatbot.
Yep. Kijamvi Salama tumeiona, lakini kwa upande wa Mai Wangu.
Mai Wangu sasa ndio hiyo chatbot.
Okay, sawa sawa. Hapa ndipo ambapo utakapouliza swali la aina yoyote Na watakupa jibu lililo sahihi.
na watakupa jibu.
Sio jibu tu, lakini lililo sahihi.
Lililo sahihi.
Sawa sawa. Uligusia watu wenye ulemavu kuwa moja ya washiriki katika wale ambao wanaopata mafunzo haya, kuhakikisha kwamba wanaipeleka jamii katika maeneo wanayotoka kwa usahihi zaidi kuliko vile awali kabla ya nini? Kabla ya mafunzo. Hapa hawa watu wenye ulemavu mliwaangalia vijana pekee ama mliangalia tu yeyote mwenye ulemavu kutoka katika kata zile ambazo wapo?
Tuliangalia vijana kwa sababu kwa mfano kuna viziwi, kuna wenye matatizo ya uoni na kwenye matatizo ya kuongea.
ndio,
Sawa. Hawa vijana wana namna yao ya kucommunicate. Kwa hiyo ni vizuri kwa mfano yule ambaye ana changamoto ya kusikia aweze kutumia lugha ya ishara, awasiliane na wale wenye lugha wenye changamoto ya lugha ya ishara. Lakini wakati huo huo wale ambao wana changamoto ya kusikia, wana changamoto ya kuona, wao wana namna zao wanaweza kuwasiliana. Kwa hiyo tukimpa mafunzo yule ambaye ana changamoto ya kuona, hata atakapokutana na wengine atakuwa na nguvu ya kusimamia mazingira yake. Kwa hiyo tumeangalia, hatukwenda sana kwa wenye ulemavu wa viungo, ya viungo hivi vya kutembea nini, lakini zaidi ni wale wenye changamoto ya kusikia, wenye changamoto ya uoni na wenye changamoto ya kuona, ya kuongea, ili tuweze kuwapa umakini na umahiri wa jinsi gani wanaweza kuwasilisha vitu mbalimbali ambavyo vinawatokea wale walioko kwenye mazingira yao.
Sasa tunajua kwamba hawa watu ni watu maalum sana katika jamii yetu na wanatakiwa kupewa kipaumbele. Vipi katika mafunzo ambayo mnayatoa, kuna wataalamu wa hizi lugha ili kuhakikisha kwamba hawaachwi nyuma?
Tunao wataalamu, tuna binti mmoja ambaye yeye amespecialize kwenye lugha za wasioona na lugha za viziwi, lugha za alama. Kwa hawa viziwi wanasikia. Kuna baadhi ya wale wana wenye changamoto ya kuto kuongea, wao pia wana tatizo la kusikia. Kwa hiyo tunaye mmoja ambaye anajua jinsi ya kuwasiliana na wenye tatizo la kuona, la kusikia na tatizo la kuongea. Kwa hiyo ni mtaalamu wa lugha za alama.
Sasa na labda kuna vitabu maalum ama vipeperushi ambavyo mlivyovichapisha kwa ajili ya makundi haya?
Kabisa. Lakini kwenye training hii ya leo tunataka kwanza waelewe.
Ndio, ndio.
Na ndio sababu unaona hatujatoa kipeperushi chochote. Umeona? Kwa sababu vipeperushi vyetu tunasema call for action. Vinamfanya kijana ajifikirie, aweze kutoa jibu. Sasa tukianza kuvisambaza kabla hawa pia leaders hawajapata taarifa zilizo sahihi, ni rahisi watu kupotezana. Sawa. Kwa hiyo baada ya training ya leo ndio pale ambapo vile vipeperushi, mabango, vitabu vya kuwaelekeza nini cha kufanya, jinsi gani ya kwenda, ndio navyo tutavisambaza. Wakati tukiwa sisi hatuwezi kuwa kwenye kila kata, lakini wale vijana ambao wamefundishwa wanao uwezo wa kwenda na kuwasaidia wenzao.
Sasa kwa upande wa vijiwe mwendo ambavyo vinafika katika mitaa tofauti tofauti kule vijana walipo katika makazi yao, katika vijiwe vyao ama maskani zao. Labda kama kijiwe mwendo kinakuwa katika kata fulani, mnatumia njia gani kuhakikisha kwamba mnavifikia vijiwe vingi, ama mnatumia mbinu gani kuwakusanya vijana ili waweze kupata elimu iliyo rahisi kabisa?
Huwa tunafanya kazi kwa karibu sana na Watendaji.
Ndio.
Tunafanya kazi kwa karibu sana na watendaji na wenye viti wa kata. Wao ndio wanaojua kijiwe cha kahawa kwenye kata hii kiko wapi, kijiwe cha wavuvi kiko wapi, kijiwe maarufu cha bodaboda kiko wapi. Kwa hiyo wale sisi yani hatuendi tukawaambia njoni huko. Tunachokifanya, wakituambia mnataka kuongea na vijana wa umri gani, umri fulani, nyie nendeni mtawakuta pale kwenye kahawa. Sisi tunakwenda pale.
Ndio.
Hata wawe 5, 10, yani sisi ni kitu ambacho hichi ni cha mfululizo. Kuna kwa mfano tulikwenda Sahare. Sahare tukakutana na wavuvi, vijana wavuvi. Tukakutana huko huko Sahare tukakutana na vijana ambao ni wapishi wanatengeneza muhogo wa uono, umeona? Kwa hiyo tumekwenda kwenye hapo hapo Sahare kule kule baharini, lakini tumeweza kuongea nao kwenye vijiwe vyao kulingana na lugha zao, kulingana na namna yao ya kufikiria na kulingana na jinsi wanavyofanya maisha yao.
Sawa sawa. Na wakati mwingine mnawapa vijana fursa ya kuchagua kuongea na jinsi fulani kuliko jinsi fulani. Kwa mfano labda anaona aibu kuongea na Anti Sadaka, lakini anataka kuongea na mwanaume Dr.
na Dr. Isaac Maro.
Isaac Maro.
Yani hiyo ni iko free. Kila mtu anachagua nani yuko comfortable.
Ndio.
Kwa sababu tunaamini kabisa ili mtu aweze kuwa na afya ya akili nayo iliyosimama vizuri, ni vizuri akipata nafasi ya kumwaga lililoko moyoni mwake.
Ndio.
Kwa hiyo akisema mimi natamani kweli kuongea na dokta hapa, we mama usiwepo, mimi nasogea kabisa.
Sawa sawa. Naomba nisome jumbe mbili tatu. Huyu hapa anasema asante sana Anti Sadaka, lakini nataka kujua kwamba je, mnapoibua changamoto za vijana mnawasaidiaje vijana sasa? Kwa mfano mnakuta mtu amefanyiwa ukatili kwa muda mrefu, mnamsaidiaje ili arudi katika hali ya kawaida? Lakini wakati mwingine kama ameathirika na kitu fulani, kwa mfano labda virusi vya ukimwi na mambo mengine kama hayo, mnamsaidiaje?
Okay, kwa watu ambao wamepata hizo trauma, akishatambulika tunampeleka kwenye vituo vya huduma salama kwa vijana. Kule wanakwenda kukutana na wataalamu. Kwa sababu mtu kama alifanyiwa unyanyasaji wa muda mrefu, sio mtu yoyote anaweza kuongea naye kumsaidia. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye amepata hizo changamoto, anaweza hata kuandika kwenye Afya Chatbot.
Ndio.
Sisi tutajua mahali pa kumpata, tutamuunganisha na wataalamu ambao wataweza kuongea nao. Kwa hao wenye hizo trauma ndio ambao tunatamani kufanya nao kazi, kwa sababu mimi kama psychologist najua madhara ya mtu kutembea na huo mzigo bila kufanyia kazi.
Ndio. Lakini huyu hapa anaitwa Mohamed Shekimweli kutoka pande za Korogwe. Anasema asante sana Anti Sadaka, lakini mimi nataka nijue vijana wengi tunachanganywa zaidi na elimu ya makuzi, hususan masuala ya mahusiano. Ndio kitu ambacho kinatuchanganya sana kiasi kwamba tunatoka katika mstari. Hata kama ilikuwa nikatafute siwezi kutafuta kwa sababu ya mahusiano, labda nimeachwa ama nimeumizwa. Je, mnatusaidiaje kama vijana kuhakikisha kwamba elimu ya mahusiano inakuwa kipaumbele?
Yaani elimu ya mahusiano kwenye Kijana Togora, ilo hapo ndo penyewe hapo. Hapo ndio penyewe. Nimekuambia kuhusu ile positive mind.
Ndio.
Lakini pia kwenye afya ya uzazi. Kama leo vijana wamekuwa wanacheka tu huko kwa sababu mwalimu mwenyewe kwanza. Yani
ni yule mwalimu ambaye huchoki kumsikiliza.
Huchoki kumsikiliza kwa sababu anakuweka kwenye kona. Wewe unamuuliza swali lakini yeye anakuweka kwenye kona kwa namna ambayo unajikuta unafunguka. Kwa sababu kwa nini tunawaambia tunawasikiliza? Tunataka wafunguke. Kwa hiyo nguvu yao ya kufunguka tumeiweka wazi. Msiwe na wasiwasi, nyie popote mtakapoona Nembo ya Kijana Togora tunakusikiliza. Hapo ndo penyewe.
Sawa sawa. Mr. EM kutoka Kange Mkurumuzi, yeye anasema tuko pamoja. Asante sana Mr. EM. Lakini msikilizaji, kupitia namba zangu za studio za 0655 945945 na 0679 945940 ndio namba ambazo unaweza kunitafuta hapa. Lakini moja kwa moja nitakuunga sasa na Anti Sadaka hapa, umuulize chochote kuhusiana na Kijana Togola, tunakusikiliza ili aweze kukupa majibu yaliyo sahihi zaidi, na jinsi gani wameamua kujikita hapa jijini Tanga kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Huyu hapa anasema anaitwa Joseph Stefan, anasema yupo pande za Muheza mjini. Anasema asante kwa maelezo mazuri sana Anti Sadaka, lakini hamuoni kwamba mmeleta upendeleo ndani ya Tanga, ile hali mila na desturi zinazotuchanganya sisi vijana hata huku Muheza zipo sana, lakini sio Muheza tu, Tanga yote. Je, muulize bila kuogopa kwamba wana mkakati gani?
Tuna mkakati wa kwenda Tanga nzima, lakini hatuwezi kuanza Tanga nzima.
Ndio.
Kote tunakwenda kwa step. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Tutawafikia vijana wote, lakini uzuri pia ni kwamba kwa sababu tuko kwenye vyombo vya habari vyote vya Tanga, kwa hiyo vijana pia wanaweza kufuatilia kila kinachotokea Tanga mjini, wao wataweza kukipata. Kwa mfano, jambo linalotokea Dar es Salaam, inakuwaje vijana wa Tanga wanalipata? Kwa kupitia media. Kwa hiyo na Kijana Togora hivyo hivyo. Sisi media ndiyo kazi yetu. Ukimwangalia Dr. Isaac, media kwake. Ukiniangalia mimi, media pia ni kwangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tutawafikia popote walipo.
Sawa, kuna mtu mmoja alikuwa ameandika ujumbe ni mrefu kidogo, jumbe zimeingia nyingi hapa, lakini alikuwa anasema amefuatilia moja ya posti yako, ulikuwa unamwambia kwamba msichana ambaye anataka kujiingiza, anataka kuolewa na mwanaume fulani, anaweza kumjua mwanaume huyo kabla ya hata hajafanyaje, hajamuoa ama hajaolewa naye.
Okay.
Mapema zaidi. Ndio anauliza ya kwamba hili linawezekanaje? Maana amebaki na maswali mengi.
Amebaki na maswali Ngoja nimsaidie hivi.
mengi.
Hiyo posti nilikuwa naongelea ni kwa namna gani vijana wa kiume wanaingia kwenye ndoa halafu wanashindwa kutimiza tendo lile la ndoa. Sawa. Na unaweza kukuta alikuwa anajua na hili tatizo tangu mwanzo, lakini hakulifanyia kazi, akaingia akajua funika kombe mwanaramu apite. Sasa nilichokuwa nikiwaambia wasichana, kama uko na kijana na kijana kweli amekuzimikia, kijana anataka kukuoa, anamwangalia binti huyu hapa mzuri kiasi hichi, kijana mwili wake lazima utaitika, si ndio? Kama kijana mwili wake utaitika, utaona umbile lake nalo linaitika. Sawa. Sasa wewe kijibinti umekaa na kijana ambaye siku zote hata akikushika mkono umbile haliitiki, akikupiga kisi umbile haliitiki, wewe hushtuki tu. Ndicho nilichokuwa ninasema.
Okay.
Tena nimeiongea very direct. Sisemi muende mkazini.
Ndio.
Lakini kama uko na mtu anayekupenda, mwanamume ambaye ndio karibu mnakwenda kuoana, mwili wake lazima uitike. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo baba, yani wewe kama wewe unaye wa kwako au una ndugu zako wa kike, wafundishe hiyo, wajue lugha ya mapenzi, lugha ya mwili ya mapenzi ya kijana.
Sasa.
Umekaa na kijana, mmekaa hapa na hapa, anakwenda kukuoa, ametulia, amezizima kama maji. Ndio hayo ninayoyaongea.
Sawa sawa. Huyu hapa anasema asante sana kutoka pande za Amboni. Anasema mashallah, Anti Sadaka, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Amina, inshallah.
Nafurahi sana kwa elimu yako na mimi ni moja ya mshabiki wako mkubwa mno. Lakini je, hamuoni kwamba elimu mnayoitoa kwa hao vijana wachache katika kila kata wanaweza wasitufikishie vizuri kama ninyi mlivyoifikisha kwao, na kukawa na ukuta ambao wakati mwingine utatuzuia kuweza kupata elimu vizuri? Mnatufikiriaje?
Tunachofikiria ni kwamba kutakuwa na vipindi mfululizo.
Ndio.
Ndani ya Nur na redio nyingine loko za Tanga. Sawa. Na pia tutakwenda kufikia hatua ya kuwapa majina ya hawa vijana walioko kwenye kila kata, nani na nani yuko kata ipi. Sawa. Kwa hiyo kama kuna mahali mtapata changamoto kwamba wao mkijaribu kwenda kwao kuwafikia hawafikiki, mnaturudishia taarifa, tutafanyia kazi.
Ndio.
Lakini hatutegemei kumweka pembeni kijana yoyote. Hii ni huduma ambayo tunatamani kuwainua vijana wote bila kuangalia yuko wapi, anafanya nini au anajishu, yani hatubagui.
Sawa sawa. Huyu hapa anaitwa Aisha Bakari kutoka pande za Muheza. Anasema asante kwa elimu nzuri, lakini nataka nijue kwamba panapotokea mradi fulani wataalamu wa afya wanakuwa wapo mbele sana, na ukiwatafuta watakusaidia kwa wakati, lakini mara baada ya mradi kuisha huwa huwapati, na wakati mwingine ukimpata atakwambia yuko bize, yuko bize, yuko bize. Mmejiandaje na wataalamu wa afya ambao wanaangalia maslahi yao?
Okay, sasa ni hivi. Na ndio sababu wakati tunaanza kipindi pale leo niliwaambia vijana wa Tanga, huu mradi ni kwa ajili yenu.
ndio,
Ni mradi mnakwenda kusimama kuwawakilisha wengine. Watu wanapokuja na mradi halafu wakaondoka na ujuzi wao, hapo ndipo changamoto inapotokea. Lakini tunachokifanya kwenye Kijana Togora, tunataka kila kijana awe mahiri. Umeona? Yaani kila kijana awe na ujuzi wa namna ya wa kutambua matatizo, kuyafanyia kazi na jinsi ya kwenda nayo. Sawa. Kwa hiyo kijana yoyote nawaomba, hata mimi leo nisipokuweko, Kijana Togora itaendelea kuwepo kwa sababu vijana wa Tanga ndio watakaowezeshwa kuweza kuendelea na hili jambo. Na hospitali, hatufanyi kazi na hospitali binafsi, tunafanya kazi na hospitali za serikali. Hauwezi kufika Bombo, hauwezi kufika Ngamiani, hauwezi kufika Makorora ukute hakuna daktari. Umeelewa? Kwa hiyo hata huyo daktari utakayemtafuta sio ni daktari mmoja huyu amepangwa kwa ajili ya kukusikiliza, hapana. Ni kitengo cha ya huduma rafiki kwa vijana, kitengo. Na hivi vitengo viko kwenye hospitali zote. Kwa hiyo mwambie asio na wasiwasi. Tutawajenga vijana wa Tanga wao na nafsi zao, lakini kama anahitaji msaada wa zaidi, kitengo cha afya ambavyo viko kwenye serikali ambavyo vinatoa huduma rafiki kwa vijana viko pale kwa ajili yao.
Huyu anasema kwamba wanawake wamekuwa ni wananyanyaswa sana katika ndoa zao na hawana kimbilio, kwa sababu wakati mwingine kuna baadhi ya wanaume licha ya kuwa ndoani lakini wanakuwa na mke zaidi ya wao. Swala hili linatuumiza sana. Je, nikija kuwafuata naweza nikapata nini nifanye ili niweze kurudia furaha yangu ya awali?
Hiyo tutakuwezesha kabisa, lakini kuna vitu ambavyo hatuwezi kuingilia. Hatuwezi kukuambia katafute talaka, hatuwezi kukuambia vunja ndoa. Sisi tutakuwezesha usimame kuweza kutengeneza furaha yako.
Ndio.
Kwa sababu kila kitu kinaanza ndani yako wewe. Kama wewe unasubiri mume wako ndio akupe furaha, basi mtazamo wako wa maisha ni mtazamo mbovu sana, kwa sababu furaha yako inaanza ndani yako. Yule aliyeko nje ataijazilia, lakini kama ndani yako hakuna furaha, unasubiri wa nje ndio akupe furaha, hapo ndo tatizo linapoanza.
Sawa sawa. Huyu anasema naomba Anti Sadaka na timu yake ya wataalam waje huku vijijini, maana wapo waathirika wengi. Anaitwa Saidi Mohamedi Anasema ni Furaha, kata ya Pande Darajani.
Pande Darajani.
Pande Darajani nadhani ni ndani ya jiji la Tanga. Bila shaka mtafikiwa pande huko kata ya Pande Darajani. Lakini huyu hapa anasema da, Anti Sadaka ni zaidi ya kungwe. Anasema Allah azidi kumweka tuendelee kufaidika naye. Anaitwa Kibiriti. Hakusema kwamba anatoka wapi. Lakini huyu hapa anasema Anti Sadaka ni kama mmeshtuka sana. Jamani, Tanga tunaambiwa wavivu sana, ila tunajituma na fursa hatuzioni. Je, mtatusaidiaje vijana kuendelea kuziona fursa hususan za kimaendeleo kuliko kuyaangalia mahusiano? Kwa sababu panapo uchumi imara hata mambo ya mahusiano nayo yanakuwa ni mepesi zaidi.
Naomba nikwambie ndugu yangu, mwanangu, sijui mjukuu wangu unayenisikiliza.
Naam.
Jiji la Tanga lina fursa 1001.
Ndio.
Umenielewa? Yaani fursa ziko kila mahali. Yaani hata hapo ulipo wewe, hebu angalia kushoto na kulia.
Ndio.
Ni tatizo gani kwenye hiyo jamii unayoishi unaweza ukalipa jibu. Hiyo ni fursa. Unajua huu ndio mtazamo ambao kwenye ile positive mind tunaenda kulifanyia kazi. Vijana wanaamini fursa ni lazima mtu aje akupe hela ndio uweze kufanya kitu. Lakini kwenye jamii zetu kuna mambo mengi sana yanayotakiwa kufanyiwa kazi.
Ndio.
Hizo ndio fursa za kwanza. Lakini pia sasa hivi kuna bomba la mafuta, kuna bandari, huko kote kunahitaji watu. Lakini nawauliza vijana wangu wa Tanga, mna nguvu ya kwenda kule na kumaintain zile kazi? Leo nilikuwa na kakangu mmoja, ana eneo lake la kazi kubwa sana na anaajiri sana. Kwa hiyo tulipokuwa tukiongea hiki akaniambia, bwana, changamoto watoto wa Tanga hawataki kufanya kazi ngumu, hawataki kufanya kazi zenye uchafu, lakini pale wanapokwenda kufanya kazi wao lazima wakaibe pale. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu viko ndani yetu vijana wa Tanga ambavyo pia ndio kipingamizi. Kwa hiyo Kijana Togora inakuja kutoa vipingamizi. Kwenye kila changamoto tuone fursa kabla ya kuona changamoto.
Sawa sawa. Huyu anaitwa Salimu Waziri kutoka pande za Bombo area, anasema asante sana, mmenifanya nimesimama na baskeli yangu hapa, nimeamua kukaa kwa ajili ya kumsikiliza Anti Sadaka pamoja na Khatibu. Anasema lakini swali langu mimi nataka kujua ni namna gani kama vijana tunaweza kufikiwa hususan katika mikopo na mambo mengine ya kiuchumi, kwa sababu hapa nimeuza madafu, lakini hata wanywaji wake siwaoni.
Sasa unaona tunarudi kule kule.
Ndio.
Wengi wanaamini fursa ni pesa. Umeona? Lakini unaweza ukawa na pesa na bado usitoboe. Je, mtazamo wako wa pesa uko wapi? Tabia zako around pesa ziko wapi? Kwa sababu naweza nikawapa nyie wote 300,000. Lakini kuna mmoja nikija nikirudi mwaka ujao ameikuza ile imefika milioni 3. Na kuna mwingine hana hata sumi. Umeona? Kwa hiyo ni lazima uijenge nafsi yako kwanza kabla hujapewa mkopo. Umenielewa? Kwa hiyo Kijana Togora haiji kukupa pesa. Kijana Togora inakuja kuchachua nafsi yako ili iwe tayari kufanyia kazi na kubadilisha mazingira.
Sawa sawa. Huyu hapa anaitwa Stefano Moshi, anasema yupo barabara 13 ndani ya jiji la Tanga, Tanzania. Anasema swali langu kwa anti ni kwamba je, anajua kwamba sisi vijana wa kiume tunafanyiwa ukatili wa kijinsia na watoto wa kike kwa kiasi kikubwa? Anasema kwa mfano unakuta mtoto wa kike amevaa nguo fupi, nguo ambayo inamuonyesha maungo yake kwa kiasi kikubwa. Je, haya nayo wanayaongea? Kwa sababu watoto wa kike wanaona nguo fupi ndio kama kupendeza ama kama ndio usasa zaidi.
Okay, hapa narudi pale nilipokuambia self discipline na self control.
Ndio.
Sawa. Hata yani Binti kwanza, unaendaje kuvaa nguo fupi mahali ambapo hustahili kuvaa nguo fupi? Hiyo ni moja. Hiyo ni discipline. Na we kijana, we kwani kila aliyepita na nguo fupi we lazima utamani? Kweli kabisa, kwa sababu unajua mimi kila siku huwa nawataniaga. Mimi napendaga sana kwenda kuzunguka. Kuna siku nakuwa nimechoka, alafu naendaga Kariakoo kule.
Ndio.
Naenda, naweza nikatafuta mahali nikakaa. Alafu vijana tunaongea. Anapita msichana, unawaona vijana wote wamegeuka.
Wamegeuka.
Alafu kuna anayepiga mluzi, kuna anayesema, kuna nini. Namuuliza swali. Huyu angekuwa ni dada yako akuzaliwa naye, ungemwangalia? Tuambiane ukweli, ungemwangalia?
Usingemwangalia.
Usingemwangalia. Kwa hiyo ni kujiendekeza. Ni kujiendekeza. Na ndio sababu tunatamani kabla hata hatujapeana mikopo, hizi mentalities ziondoke kwanza.
Ziondoke. Sawa sawa. Msikilizaji, 0655945945 na 0679945940. Anasema asante sana Anti Sadaka. Anasema hakika umetupa jinsi gani vijana tunaweza kunufaika na Kijana Togora. Anasema hakika ni mambo mazuri sana. Mimi nawasubiri vizuri sana kwenye kata yangu, lakini hii haiwezi kunifanya nikashindwa kuuliza swali la msingi na linaloniuma. Anasema leo hii unakuta mimi kijana licha ya kujituma kwa kiasi kikubwa na kupata kitu kidogo, lakini nakuwa na malengo kabla ya kuipata pesa, lakini ninapoipata pesa hiyo naipeleka katika vitu ambavyo baada ya kuvitumia na pesa kuisha naanza kujuta. Je, nitasaidiwaje?
Aha. Hapo ndio pale tunakuja kumfundisha self discipline na self control.
Ndio.
Yaani haina tabu, wewe ukiona Kijana Togora, wewe tufuate, tuna hiyo dawa.
Huyu anasema mama sasa ungeandika kwa kirefu, ngoja tu nisome huku chini. Mama Miniki anasema kwenye ndoa nimefeli sana, siwezi kumheshimu mume wangu, nifanyeje?
Njoo tukutane na Anti Sadaka. Yaani wewe ukishakutana na mimi na Dr. Isaac, utakuja ofisini tutakuelekeza jinsi ya kufanya.
Ndio, Sawa sawa. Lakini huyu hapa anasema naomba niulizie kwa Anti Sadaka kwamba wamejipanga vipi kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapewa kipaumbele kwa ukubwa wake licha ya kuchagua baadhi ambao wanapata mafunzo, kwa sababu ni moja ya kundi ambalo linakutana na misukosuko na kutengwa kwa kiasi kikubwa.
Na ndio sababu tumechagua watu wenye changamoto wenyewe. Kwa sababu wao wanawajua wenzao wako wapi. Wao ndio wanawajua nini mahitaji yao.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwa wao kuweza kusimama na kufanya vitu kwa pamoja. Hatujawatenga kabisa, na ndio sababu tangu tunaanza tumeweka consideration ya juu sana kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Sawa sawa. Huyu hapa anasema mimi kabila langu kuna maswala ya kurithiana. Mwanaume anapofariki mke analazimishwa kurithiwa. Anasema ni moja ya jambo ambalo linaniuma sana. Natamani tamaduni hizi ziondoke katika kabila langu, lakini bado watu wanarithishana ile hali kabla hujamsahau mumeo ametoka kuzikwa na hata harufu yake haijaondoka, wewe unatakiwa urithiwe na mwanaume mwingine ndani ya familia hiyo.
Hiyo changamoto hiyo itabidi tuwashirikishe viongozi wa hizo kabila. Kwa sababu hiyo kidogo ni mahali ambapo sisi kitu ambacho tutafanya kwa huyo mama ni kumpa ujasiri wa kusema hapana.
Ndio.
Huwezi kulazimishwa kurithiwa. Je, kama kuna matatizo, huyu anayekuja ana tatizo kubwa. Kwa hiyo sisi tunachoweza kufanya ni kumpa ujasiri wa ni namna gani anaweza kusimamia kupata kile anachokitaka na kukataa asichokitaka.
Sawa sawa. Anasema anti, mimi Mimi anaitwa, mimi ni Aisha Samir ameandika hivyo. Anasema hakika wewe ni zaidi ya kungwi, lakini mimi na shida moja. Kila mchumba anayekuja namuona mzuri siku ya kwanza, lakini siku ya pili akirudi namtoa kasoro nyingi sana. Hivi mimi ndiye mwenye tatizo ama kweli hawa watu wana tatizo? Ni shida kweli kweli.
Tunasema hivi, uzuri uko kwa yule anayeangalia.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kama unawatoa kasoro, basi hebu angalia ndani yako, kwa nini hizi ni kasoro? Kwa sababu huwezi kuona uchafu kama we ni msafi. Sawa. Na kama ndani yako ni kusafi, ni rahisi wewe kuona pasafi. Kwa hiyo hebu jiangalie wewe kwanza mwanangu.
Sawa sawa. Huyu hapa jumbe ni nyingi na siwezi kuzimaliza, ngoja nisome moja tu. Anasema asante sana Anti Sadaka kwa elimu nzuri sana, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini anasema naomba mumlete Anti Sadaka awe pembeni, Isaac Maro pembeni, alafu wawe katika kipindi kimoja na watupe madini mengi sana. Anasema na wakubali mno.
Yani na wala msiwe na wasiwasi, ndicho kinachokwenda kutokea.
Sawa sawa. Lakini mwisho kabisa huyu hapa anasema ni Suleimani Kurutu kutoka pande za Lushoto. Anasema je, Lushoto pia mtatufikia? Anasema hiyo mila aliyoisoma Khatibu ipo huku kwa kiasi kikubwa, na ukiwa unaugua tu unajua kabisa mke wako ukifa atarithiwa na fulani. Yani unakosa amani ya moyo. Hawa wanatuua kimya kimya.
Ndio sababu nimekuambia hili inabidi tuwatafute viongozi wa hizi mila na desturi.
Ndio. Sawa sawa. Anti, muda wetu sio rafiki sana, sio rafiki tena kwa sababu muda wetu umetutupa mkono. Wakati mwingine panapo majaliwa tunaweza kukutana. Lakini wito wako sasa kwa wazazi, walezi, vijana pamoja na viongozi wote katika jamii zetu.
Ninachokiamini mimi, mabadiliko ya mahali popote yanaanza na mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Kuna mabadiliko ya kiuchumi, kuna misi huko kuangalia. Mimi sio mchumi.
Ndio.
Mimi ni mtaalamu wa saikolojia. Mimi ni mtaalamu wa afya ya uzazi. Na najua kidogo kuhusiana na madawa ya kulevya.
Ndio.
Mabadiliko kwenye hizi nyanja yanataka nguvu ya nafsi. Kwa hiyo kama wazazi tujitahidi kulea vijana, kulea na kukuza vijana ambao nafsi zao zina udhatiti, zina udhibiti. Sawa. Lakini kama vijana, hakikisha wewe ndiye unayechagua maisha yako. Maisha yako yanatokana na uchaguzi unaofanya ukiwa na taarifa sahihi. Usikubali kusombwa na pia na magrupu, fashions. Ukweli ni kwamba fashion zitakwenda na fashion zitarudi. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo, raizoni zilikuweko na mabugalu. Sasa hivi ndio naona mabugalu yamerudi tena. Umeona? Kwa hiyo usikubali kabisa kwenda na trend. Trend fashions zitapita, lakini wewe na nafsi yako itabaki. Sasa jiulize, trends na fashion zikipita, nafsi yako itakuwa imebaki salama au itakuwa imedhurika?
Asante sana.
Asante sana.
Lakini kuna mtu alikuwa ameulizia kuhusiana na dawa za kulevya, kwamba makundi ya vijana ndio wanaotumika kubeba, lakini licha ya kubeba, matumizi pamoja na kuuza wao, kwamba mtaliangaliaje swala hili?
Sisi hatushughuliki na kudhibiti.
Ndio.
Yaani ile madawa yasisafirishwe hapa kwenda hapa, hapana. Sisi hiyo hatuna utaalamu. Lakini sisi tuna nguvu ya kumfundisha kijana kukataa kwanza yeye kutumia. Tuna nguvu ya kumfundisha kijana kukataa kubebeshwa. Tuna nguvu ya kumfundisha kijana kufanya chochote around hiyo.
Lakini hiyo ya hao wanaosafirisha, wanaouza, hiyo ni kazi ya watu wengine.
Sawa sawa. Na kijana usishiriki kuhakikisha kwamba unabebeshwa dawa za kulevya
kabisa. Yani kati ya dhambi ambayo kwa Mwenyezi Mungu hautajua jinsi ya kwenda kujitetea ni pale ambapo wewe unatumika kuwa punda kupeleka dawa ambazo zitaenda kuua watu wengine. Dhambi kubwa sana.
Sawa sawa. Nikushukuru sana Anti Sadaka.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana. Msikilizaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tulikuwa naye Anti Sadaka katika siku hii ya leo katika kipindi cha Mseto. Bila shaka umeweza kuisikia Kijana Togora, tunakusikiliza. Bila shaka tumeweza kuielewa vizuri kabisa, na kama alivyoahidi kwamba wataendelea kutoa elimu nzuri kabisa, elimu iliyo bora, ili wewe kijana, wewe mzazi, wewe mlezi, wewe kiongozi wa eneo lolote lile uweze kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya mabadiliko, ili kuondoa zile dhana ambazo ama wakuta ambazo zinawafanya vijana ama hata wewe ndani ya familia kuto kupiga hatua ama kuto kujitambua. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana kuendelea kuwasikiliza, kuwapa sapoti kule wanapopita katika vijiwe vyetu huko, lakini vile vile kwenye vijamvi salama, na mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Mimi ni Khatib Salim Omar, shukrani za dhati zimfikie Anti Sadaka kwa kuja na kutupa madini haya mazuri kabisa katika siku hii ya leo.
Asanteni sana.
Asante sana. Nyuma ya kamera tulikuwa naye Hussein mwana wa Amiri. Tukutakie usikivu mwema vipindi vinavyoendelea hapa 94.5 Radio Nuru FM Tanga, Tanzania.